Kipindi chako pendwa cha Mafanikio na Uzima ndio hiki ambacho kimeanza muda huu. Ni mimi mtu wa Mungu Prophet Simon Karisma ambaye ninakusalimu na wasalimu wote salamu. Karibu katika Mafanikio na Uzima, tuungane pamoja wote Jumapili ya leo tarehe 29 mwezi huu wa 10, tukiwa tunamalizia mwezi huu wa 10 na kuingia mwezi wa 11. Karibu, ni Mafanikio na Uzima. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili ya kila ambaye Mungu amekupa neema kushiriki kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima na mimi mtu wa Mungu Prophet Simon Karisma. Karibu tuweze kuchunguza zaidi juu ya mafanikio na uzima na nini ambacho Roho Mungu anatufundisha siku ya leo, au tunaangazia eneo gani katika maandiko. Maandiko yanasema nini juu ya mafanikio na uzima? Wow, moja kwa moja nikupeleke katika maandiko, kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 25. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni. Kwa sababu hiyo nawaambieni. Kwa sababu ipi? Ukitaka kujua ni kwa sababu ipi Yesu Kristo anazungumzia hapa, basi lazima urudi mstari wa 24. Mstari wa 24 unasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Ilianza hivyo. Sasa kwa sababu ya maandiko haya, yani Mathayo 6:24 mstari wa 25 ndio anatuambia, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Wao. Ni maandiko mazuri sana. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye anazungumza, anaanza kutuambia kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Yes, ni sahihi kabisa. Aidha umpende huyu umchukie huyu, au umwache huyu ushikamane na huyu. Sasa wewe umeamua kushikamana na yupi? Maana yake ni nini? Maana yake ni kile kitu ambacho umekipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Aidha umetoa nafasi ya kwanza katika mali, maanake kama umetoa nafasi ya kwanza katika mali, maanake Mungu anakuwa nafasi ya pili. Lakini kama umetoa nafasi ya kwanza kwa Mungu, maanake mali inakuwa nafasi ya pili. Huwezi ukashikamana na vitu hivi vyote viwili kwa wakati mmoja au kwa mara moja. Aidha umwache mmoja uambatane na mmoja. Sasa faida ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza ni kwamba Mungu anapokuwa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, anasababisha hivi vingine vyote vije kwa wepesi, kwa sababu yeye ndiye ambaye amevifanya na yeye ndiye ambaye anavitoa. Kwa maanake, ili kuweza kufanikiwa kwa urahisi, ili kuweza kudhihirika katika afya njema kwa urahisi, ni lazima umpe Mungu nafasi ya kwanza. Unapompa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, maana yake anavisababisha na hivi vingine vyote vikufuate na uvipokee kwa wepesi na urahisi kabisa. Anaposema ya kwamba kwa sababu hiyo nawaambieni, mstari wa 25, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Kuna watu ambao wanajikuta wametoa nafasi katika kutafuta au kusumbukia maisha katika swala zima la kula, la kunywa, la kwamba nikae mahali gani pazuri, kiasi kwamba muda mwingi au nafasi nyingi anaitumia kwa ajili ya mambo hayo. Anamwacha Mungu badala ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza na kutumia muda mwingi kwa ajili ya Mungu. Unapowekeza kwa Mungu, Mungu anayasababisha haya mengine yakufuate. Ndiyo maana yake. Kwa nini sasa itokee hivyo? Kwa sababu angalia, maandiko yanasema hivi, wala miili yenu mvae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula? Sasa kuna kitu Yesu Kristo anatupa siri hapa. Anasema maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi. Maana yake ni nini? Maana yake maisha ambayo Mungu ametupa kwa kumkiri Yesu Kristo na kumpokea yana thamani kubwa zaidi ya chakula. Na miili yetu ambayo Mungu anaitumia kwa kukaa ndani yetu ina thamani kubwa zaidi ya mavazi. Sasa swala la msingi la kujiuliza ni kwamba ikiwa Mungu ameweza kukupa maisha yake, Zoe, God kind life, ikiwa ameweza kukupa maisha yake, je, atashindwa kukupa na mavazi kwa ajili ya, atashindwa kukupa chakula kwa ajili ya hayo maisha ambayo amekupa?
Ikiwa Mungu ameutumia mwili wako, maandiko anasema mlinunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ikiwa alikununua kwa thamani pamoja na mwili wako, je, atashindwa kuuvalisha mwili wako? Jibu ni kwamba hawezi kushindwa kukulisha, hawezi kushindwa kukuvalisha, kwa sababu ambavyo ametangulia kukupa, ambao ni maisha na mwili ulionao, ni vitu vikubwa vya thamani. Hivi vingine hawezi kushindwa kukupatia. Kwa somo hilo, naamini kabisa ya kwamba leo hii kuna namna nyingine ambayo unaendelea kubarikiwa katika kipindi hiki cha mafanikio na uzima, na hakika naamini umebarikiwa na somo hili limefanyika baraka kwenye maisha yako. Moja kwa moja nikupeleke kwenda kutazama shuhuda. Ewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Aroni.
Aroni, karibu Aroni.
Ya,
Nimefurahi kukuona kwanza.
asante sana.
Nimefurahi sana kukuona na nimefurahi umekuja.
Asante sana Prophet.
Ndio Aaron, karibu. Mungu amekutendea nini?
Mimi bwana nimesumbuliwa sana na mapepo machafu. Yalikuwa yananiga sana shingo, yananiumiza mgongo.
Okay.
Na hiyo hali imetokea kwa muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
Nadhani
Miaka miwili.
miwili au zaidi.
Ilikuwa wanafanya nini shingo?
Ilikuwa inanibana.
Ilikuwa inakubana.
Na ikinibana na kwa siwezi kufanya kazi zangu.
Okay.
Mara nyingi inanibana nikiwa nimeenda kwenye kutafuta riziki zangu, kwa hiyo inakuwa inanibana, kwa nashindwa kuendelea na mambo yangu, kwa hiyo inabidi nirudi nikalale kwa sababu nikianza tu kufanya mambo yangu kutafuta riziki, tayari zile changamoto zinaanza.
Urudi ukalale. Okay. Ndio. Okay.
Ila baadaye nikirudi napata unafuu.
Ndio. Unapata unafuu. Ila ukienda kwenye kazi zako unapata changamoto hiyo.
Napata changamoto hiyo. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu hapa anatenda.
Ndio.
Nilikuja siku ya Jumatano, Prophet akaniombea, akanambia nimepona na sijasumbuliwa tena toka siku hiyo mpaka leo hii
Ndio. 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 Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Na ulimuona prophet na ukachukua namba, ulimuona wapi?
kwenye Clouds.
Kwenye Clouds, kipindi cha Chomoza.
Yeah.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Lilikusumbua muda mrefu.
Ndio Prophet.
Baada ya kufika Jumatano,
Baada ya kufika hapa Mwenyezi Mungu amenitendea sana, ni maajabu sana kwangu mimi kwa sababu nilikuwa sitegemei.
Aloni, nimefurahi na kwa kufika kwako na kwa kumshuhudia kwako Mungu. Mungu anakwenda kuyabadilisha zaidi maisha yako, na sio wewe tu, bali na wote ambao wanahusika kwenye familia yako. Kila ambalo adui alikuwa akiwatesa wanafamilia au akaliweka kwenye familia kupitia yeyote yule, kuanzia leo Mungu wangu anahusika na kuliondoa hilo na kubadilisha maisha ya familia yako.
Nashukuru sana Prophet.
Kwa sababu umechukua tendo la imani kubwa kusema na kwenda nafika kwenye nyumba ya Mungu, na umefika na unamshuhudia. Hakika imani hii imempendeza Mungu na Mungu amefanya jambo kubwa kwako na kwenye familia yako.
Nashukuru sana Prophet, na mimi Mungu wako anatenda na hili limefanikisha.
Amina.
Amen.
Hongera sana Aaron.
Wow, ninaamini umebarikiwa sana kwa kuzitazama shuhuda ambazo umezitazama. Nami niko hapa kwa ajili ya kukuombea ili na wewe uweze kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu. Ninakuombea kila eneo la maisha yako. Ninakuombea afya njema, ninakuombea uzima, ninakuombea mafanikio kama ambavyo kipindi hiki kinasema mafanikio na uzima. Ikiwa unafanya biashara, ninaiombea biashara yako ifanikiwe, upate faida kupitia biashara yako. Ikiwa unafanya kazi, ufanikiwe katika kazi yako. Ninakutamkia ongezeko, ninakutamkia promotion, kupandishwa daraja katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unapitia hali yoyote ya teso katika mwili wako, ikiwa yamkini una maumivu, una ugonjwa wowote, ninakuombea. Natamka ugonjwa huo ukuache. Natamka maumivu hayo sasa hivi ya kuache kwa jina la Yesu Kristo. Be healed, you are healed in Jesus name. Be well, you are well in Jesus name. Be free, you are free in Jesus name. Hallelujah. Hakika Mungu amekutendea, umepokea kwa jina la Yesu Kristo. Unataka kufika kwa Prophet Simon Karisma, yupo Tabata Kifuru. Ukifika Tabata Kifuru, Kifuru shule, basi uliza kwa Prophet Simon Karisma au kanisa jipya. Lipo nyuma ya kiwanda cha mifuko. Na moja kwa moja utaletwa mpaka alipo Prophet Simon Karisma. Na hata leo haujachelewa bado, kuna ibada nzuri ambayo inaendelea pale kanisani. Fika usikose. Unataka kuwasiliana nasi, basi tumia namba za simu ambazo unaziona katika skrini yako. Hakika umebarikiwa. Shalom.